Papo kwa papo Khalid Gangana nimekutana na Miss IFM. Papo kwa papo Khalid Gangana nimekutana na Miss IFM, Talk of the Town. Mambo vipi, Agnes?
Poa, mzima.
Salama, uko vizuri?
Niko fresh.
Sasa mbona hapa ni tofauti na ile picha? Hapa ni tofauti na ile picha baada ya kushinda taji lako la Miss IFM.
Ndio hivyo tena, tutafanyaje?
Eh.
Yeah.
Nini kilitokea pale? Watu walikuhujumu ama ni nini? Mpiga picha alikuhujumu?
Nahisi. Unajua tena picha hazikutoka vizuri. Ko ndio maana.
Ilikuweka kwenye wakati gani ile pale? Umeshinda lakini kwenye mitandao watu wakicomment, ah, Miss IFM mwenyewe mbaya mzee nini? Watu waliokaogopa yani.
Ilikuwa kawaida kwa sababu mimi sikuamua kupanic. Nilichill. Ndio maana yani niko kawaida tu.
Sasa wewe mwenyewe wakati unatafakari, ulimzungumziaje yule mpiga picha? Ukasema jamaa kama amehujumu na kwa nini aposti picha hii?
Mimi mpiga picha hata sikumfikiria. Mi yani niliamua tu kuachia, niliamua ku let go. Nikachukulia ni hitilafu tu imetokea basi. Eh.
Lakini ulilinganisha mwenyewe ukasema huyu ni mimi kweli?
Ndio, nikaona sio mimi. Mimi mwenyewe nimejiona sio mimi. Sasa wewe unafikiria nini hapo?
Oya, wapiga picha mnazingua sana. Lakini wanasema ni kama ilikusaidia sana, ilikuboost zaidi.
Ya sana, sio kidogo. Ilinitambulisha. Sasa hivi sidhani kama kuna mtu amjui Miss IFM. Yeah.
Baada ya hapa, what the next move?
Ah, nitaendelea kufanya mambo mashindano ya umisi yanayofuatia.
Hata Miss Tanzania nini?
Lazima tutaenda tu, itabidi watu mjiandae tena kuniona.
Eh, na hapo ndio tutakuwa tunasubiri sasa. Je, sasa hivi amekuwa kijana?
Eh, labda nitazeeka zaidi, unajua? Unaelewa?
IFM pale unasoma mwaka ngapi, Agnes?
Wa kwanza.
Kozi gani?
Bachelor of Science with Information Technology.
Sasa na hizi mambo ulizoingia masomo nini, itawezekana?
Itawezekana, hamna kinachoshindikana. Eh, tutajipanga.
Sawa sawa, hongera sana. Unapatikana vipi kwa mitandao ya kijamii?
Napatikana Instagram, it's _AgnesFrank.
Haina noma, Agnes. Mungu akubariki sana. Kila la heri.
Bye.
Poa.